Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu. Ni mimi hapa mtumishi wa Mungu Komandoo wa Yesu Deo wa kanisa la PCCT, tuko Salasala Benako, kisima cha ukombozi. Nataka nizungumze na watumishi wa Mungu wale ambao wamemtumikia Mungu kwa miaka mingi sana, sasa wamekata tamaa na wamerudi nyuma kiroho. Nitaka nikwambia kwamba ndugu yangu, usikate tamaa, usirudi nyuma. Hebu nikushauri kwamba simama tena, simama tena, rudi kundini, rudi kazini kwa Bwana, umtumikie Bwana. Yawezekana umekatishwa tamaa, umeumizwa na baba yako wa kiroho, umeumizwa na mwanakwaya mwenzako, umeumizwa na mwanamaombi mwenzako. Sio sababu ya kuacha huduma, sio sababu ya kurudi nyuma. Hebu mtazame aliyekuita, mtazame aliyekupa kazi ya kufanya, ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo rudi kwa Bwana aliye, simama tena. Maneno ya watu yasikuvunje moyo, maneno ya wanadamu yasikurudishe nyuma. Usiache kuimba kwaya, usiache kuhubiri Injili kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Usiache kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kwa sababu ya watu wanaokucheka, wanaokubeza. Najua umesikia mambo mengi sana ya kukatisha tamaa, umepigwa, pengine umepigwa, umeumwa, lakini sio sababu ya kumwacha Yesu Kristo. Yesu Kristo alinyenyekea mpaka mauti, mpaka kifo, akavumilia mateso, akavumilia maumivu makali sana, hata mauti. Anasema wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookolewa. Vumilia katika changamoto unazopitia mtumishi wa Mungu. Vumilia kwenye huduma unayotumikia. Vumilia kwenye huduma yako mpaka mwisho, ndipo utakapomwona Mungu akitokea kama mwangaza. Ndipo Mungu atakapotokea kwenye maisha yako ili kufuta machozi. Hakuna jaribu isiyokuwa na mlango wa kutokea. Hakuna jaribu isiyokuwa na mwisho. Vumilia, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Simama imara tena, rudisha imani kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo hatakuacha. Acha kukata tamaa, acha kuchoka, simama tena na kuombea Mungu akupe neema ya kusimama tena. Mungu akupe neema ya kuendelea tena. Mungu akupe neema ya kusimama tena. Mungu akupe neema ya kukimbia tena. Mungu akupe neema ya kulaza mbio. Mungu akusaidie sana, akusaidie na kuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Najua umenisikia sasa. Nazungumza na watumishi wa Mungu. Wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, ni mwinjilisti, mtume, mwalimu na mchungaji, mwimbaji. Wewe ni mwombaji, wewe ni mzee wa kanisa, ni shemasi. Umekata tamaa. Usiku wa leo nazungumza na wewe, usikate tamaa, usikate tamaa. Simama tena, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Nafasi Mungu ndo amekupa hiyo nafasi. Hujapewa na mchungaji, hujapewa na mama mchungaji, hujapewa na shemasi mwenzako, hujapewa na mwanakwaya mwenzako. Hiyo huduma, kazi umepewa na Bwana aliye hai na Mungu aliye hai. Kwa hiyo usiache kazi ya Mungu kwa sababu yale unayopitia kwenye maisha yako. Usiache kazi ya Mungu kwa sababu ya maneno ya majirani zako. Usiache kazi ya Mungu kwa sababu mchungaji wa mchungaji umeona anafanya 1 2 3. Hebu mwangalie aliyekupa hiyo kazi, mwangalie aliyekuweka kwenye hiyo nafasi, kwa sababu ukikataa kutoka kwenye huduma, kwenye kazi ya Mungu, Mungu naye anakuacha. Ukiacha kazi ya Mungu, umemwacha Mungu na Mungu anakuacha na anaondoa ulinzi juu yako. Usisubirie mpaka Mungu aondoe ulinzi juu yako. Kumbuka kilichomkuta Yona. Mungu anamtuma aende Ninawi akahubiri Injili. Yona akaona kwepa, akaona kataa. Angalia kilichomkuta Yona. Usisubirie Mungu akutapike.
Vumilia katika huduma uliopewa na Bwana, usitangatange kwenda huku na huku. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi sana, dunia imeharibika, mafundisho yamekuwa ni mengi sana tofauti tofauti. Kwa hiyo vumilia, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye huduma yako uliyopewa na Bwana. Neema ya Bwana iko juu yako. Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Mungu hawezi kumwacha mtumishi wake. Mungu anakuwa pamoja na watumishi wake. Ipo siku Mungu atakufuta machozi. Ipo siku Mungu atakufuta machozi. Nasema atakufuta machozi. Ipo siku Mungu ataleta kicheko juu yako, utafutwa machozi. Mungu ataleta taji ya uzima wa milele. Ni mimi hapa mtumishi wa Mungu Komandoo wa Yesu Deo, PCCT Salasala Benako. Karibu sana katika ibada zetu zinazofanyika siku ya Ijumaa saa 10 mpaka saa 12, Jumapili saa 3 mpaka saa 6, Jumatano saa 10 mpaka saa 12. Karibu sana kwa ushauri, maombi na maombezi. Piga simu namba 0658714933. Namba ya Voda ni 0766177333. Piga namba ya simu hii. Wewe una changamoto kwenye maisha yako, changamoto ya ndoa, changamoto ya biashara, changamoto ya uzao, tumbo lako limefungwa, unaumwa pressure inakusumbua, kisukari kinakusumbua, umekosa kazi, huna kazi, umefanya kazi kwenye ofisi hujaongezwa mshahara. Piga simu kwenye namba hizo ambazo nimekutajia, nitakuombea maombi ya kikomando. Mungu atashuka juu yako na atakufungua, na Mungu atatenda maajabu kwako. Huduma yako naona haiendi, changamoto ni nyingi kwenye maisha yako, kwenye ndoa, kwenye familia. Piga simu, piga simu. Unateswa na uchawi, mapepo yanakutesa, uganga unakutesa kwenye maisha yako, haulali usiku, wewe ni mgonjwa. Piga simu kwa maombi na maombezi, kwa ushauri na kwa maelekezo zaidi. Unatamani kufika kanisani, kama unatokea Bagamoyo, panda magari na kwenda mjini, shuka Mbuyuni. Hapo uliposhuka vuka upande wako wa pili, kuna bajaji nyingi, kuna bodaboda. Waambie naenda kanisani PCCT Kisima cha Ukombozi Salasala Bena kwa mchungaji Komando wa Yesu Deo, watakuleta mpaka kanisani. Unatokea mjini, shuka kituo cha Mbuyuni, mkono ulioshukia kuna pikipiki, kuna bajaji, uambie naenda PCCT Kisima cha Ukombozi kwa mchungaji na Komando wa Yesu Deo, watakuleta mpaka kanisani. Najulikana kama Mvua. Karibu sana. Ndipo Mungu ambako amekuwa akifanya maajabu na miujiza, na wewe Mungu atakufungua. Natamani kuwa mtumishi wa Mungu, natamani kumtumikia Mungu zaidi, kumjua Mungu zaidi. Karibu sana, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.